Mwana ZTV, natumai ubuheri wa afya kabisa, na nikushukuru kwa kuendelea kuichagua ZTV kila siku. Sasa leo ndo kilele cha ile siku ya Swahili Night ndani ya Wasafi Media, ambapo lebo ya WCB Wasafi wanakwenda kumtambulisha msanii mpya katika lebo hiyo, huku promotion zikiwa nyingi na zimeanza tangu wiki mbili zilizopita kwenye Wasafi Festival ya pale Kahama, ambapo Diamond Platnumz kupitia mtandao wa X aliweza kuweka tweet pale na watu wengi zaidi wakalipuka kusema kuwa msanii huyu atakayekuja ni msanii wa aina gani. Sasa baada ya promotion za hapa na pale takribani wiki mbili hivi sasa imetimia ile tarehe 16 Novemba 2023 ndani ya The Superdome Masaki muda wa saa 1 kamili usiku, ambapo hafla hii ya kuweza kumtambulisha msanii mpya itaanza pale. Sasa kuna miongoni mwa watu wengi ambao wamealikwa pale, wakiwemo viongozi wa serikali, lakini vile vile wasanii mbalimbali, wasanii wakubwa na wasanii chipukizi, ma DJs mbalimbali, wafanyabiashara na watu wengine wengi maarufu wameweza kualikwa katika sherehe hii kubwa kabisa ambapo inafanyika ndani ya ukumbi wa The Superdome Masaki. Sasa shauku ni kubwa sana ya kuweza kumtambua msanii mpya ambaye atahusika leo hii ndani ya kipande cha WCB Wasafi, kuongeza ile listi ya wasanii wa WCB Wasafi, ambapo sasa hivi kuna Zuchu, kuna Mbosso, kuna Lavalava, kuna Diamond Platnumz mwenyewe, na hivi sasa anakwenda kuongezeka msanii mpya ambaye wengi wao wanagesi tu kwamba huenda akawa Dvoice Genie, labda Ivra, hata wakati mwingine wakisema kwamba Founder naye anaweza akatambulishwa kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao tayari wameshikwa mikono na watu wa WCB Wasafi ambaye ni Babu Tale. Katika kitu ambacho Wasafi wamefanikiwa ni kufanya promotion ya aina yake, ambapo katika teaser ambayo iliweza kurekodiwa, Diamond alikuwa mtu wa kwanza kuongea kwa sababu ndio CEO, lakini akafuata Mbosso, vile vile akafuata Lavalava, Zuchu pamoja na watu wengine ambao wanafanya kazi ndani ya WCB Wasafi. Na miongoni mwa watu ambao pia waliweza kuongea ni meneja Mkubwa Fella kwamba msanii huyu ana kipaji kikubwa sana. Sasa kwenye jinsia watu wengi hawajajua kwa sababu ya WCB Wasafi kuna msanii mmoja tu ambaye ni wa kike ambaye ni Zuchu, na hivi sasa hakuna msanii mwingine wa kike ambaye ameongezeka hapo. Labda wengine wanaweza wakawa wanawaza labda ni msanii wa kike anayekuja, lakini katika kugesi kwa watu wengi wanaamini kwamba msanii anayekuja ni msanii wa jinsia ya kiume. Sasa kuna msanii Dvoice Genie ambaye tayari Diamond amekwisha mfollow kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo wengi wamekuwa wakihisi kwamba ni msanii huyu kwa sababu ni kipindi kirefu ambacho amekaa kimya. Lakini katika usiku huu wa Swahili Night inaonekana kwamba msanii mwenyewe ni msanii fulani hivi ambaye anaimba muziki fulani wa Kiswahili zaidi, ambapo unagusa mahadhi yetu ya Tanzania. Na Singeli ni muziki ambao unaimbwa na baadhi ya wasanii wengi sana hapa Tanzania, lakini miongoni mwa wasanii hao ni Dvoice Genie ambaye anaimba muziki wa Singeli. Na Babalevo aliwahi kunukuliwa kusema kwamba WCB Wasafi kuna siku atakuja kumsaini msanii wa Singeli na kupeleka Singeli kimataifa. Labda huenda ndio huyu ambaye anakwenda kutambulishwa leo. Lakini mtazamaji, ili kuweza kupata taarifa zote muhimu, basi tega sikio lako, tega na macho yako leo hii ukiwa na bando lako la kutosha kupitia kwenye simu yako ya kiganjani. Kama una laptop pia una tablet, una smartphone, unaweza ukatupata ZTV kupitia Instagram, lakini vile vile hata TikTok, hata hapa hapa YouTube kwa kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na hii ni ZTV.